Asalamu alaikum mtazamaji wa ZBC, karibu katika taarifa ya habari usiku huu wa leo kutoka hapa shirika la utangazaji Zanzibar. Mkisema nami Mwanakheri Maulid, mkalimani wa lugha ya alama Rukai Haji. Kwanza muhtasari wa habari hizo. Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali itaendelea kusimamia umoja na mshikamano wa wananchi kwa ajili ya kuongeza kasi ya maendeleo. IGP Sirro amezitaka taasisi zinazohusika na haki jinai kufuatilia kesi za dawa za kulevya na udhalilishaji. Kimataifa, zaidi ya watu 20 wameuawa katika mashambulio ya kujitoa muhanga mjini Baghdad. Biashara. Halmashauri ya wilaya ya Kusini Unguja imefungia mkahawa wa Upendo Paje baada ya kutoridhishwa na usalama wa afya. Michuano ya Kombe la Mapinduzi 2021 imeweka rekodi nzuri ya mapato. Habari kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ataendelea kusimamia umoja na mshikamano wa wananchi kwa ajili ya kuongeza maendeleo. Tupate taarifa kamili.
Tunashukuru kwamba amani imetawala sasa, na hivi karibuni baada ya kuamua kwa pande zote za kisiasa kwamba tuwe pamoja, imeongeza hali ya amani na umoja umepatikana. Kwa hivyo jukumu letu kubwa sasa lililokuwa mbele yetu ni kuhakikisha tunaleta maendeleo kama matarajio ya wananchi yalivyo, na kwa sababu foundation ya amani na umoja ipo, ni mategemeo yetu kwamba tutaweza kufanikiwa katika kuwafikishia wananchi maendeleo wanayoyatarajia.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere ukiongozwa na mkurugenzi wake Joseph Butiku uliofika Ikulu jijini Zanzibar kwa ajili ya kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar pamoja na kuendeleza serikali ya umoja wa kitaifa. Rais Dr. Mwinyi akatumia fursa hiyo kuipongeza taasisi hiyo ya Mwalimu Nyerere kwa kufanya kazi kubwa na nzuri ndani na nje ya nchi.
Kazi mlizozifanya mkiwa kama asasi isiyokuwa ya kiserikali, kazi hizi ni kubwa sana na mmefanya na taasisi nyingi sana nje na ndani ya nchi. Kwa hivyo sisi tunawapongezeni na tunaomba muendelee kufanya kazi hizi nzuri.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi amepokea ombi la taasisi hiyo la kuwa na ofisi zake Zanzibar. Mapema, mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amemweleza Rais Dr. Mwinyi azma ya ujio wao ikiwa ni pamoja na kumpongeza kwa kuchaguliwa kwa kishindo na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar katika uchaguzi uliofanyika Oktoba mwaka 2020.
Kushukuru na kukupongeza pia kwa kuwezesha kuendeleza tena muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayozingatia umoja wa kitaifa na unaohakikisha umoja huo kuendelezwa kwa umoja wa Zanzibar na wananchi wote kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Pamoja na hayo, Mzee Butiku amesema kwamba hivi sasa Zanzibar imeweza kuonekana ikiwa na amani, umoja, utulivu na mshikamano mkubwa kutokana na maridhiano yaliyofanyika. Ametumia fursa hiyo kumpa maelezo mafupi Rais Dr. Mwinyi juu ya lengo kuu na malengo madogo ya taasisi ya Mwalimu Nyerere, muundo wake, kazi zake, ikiwa pamoja na maagizo rasmi na maalum aliyoyaacha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake kwa taasisi hiyo. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Omar, asante kwa ufafanuzi huo. Uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo umehimizwa kujenga utamaduni wa kukutana na wafanyakazi mara kwa mara, kujadili na kuyachukulia hatua matatizo yanayowakabili katika utekelezaji wa kazi zao. Mwandishi wetu na taarifa kamili.
Kaimu mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwantatu Mbarak Hamis, akizungumza na uongozi wa wizara hiyo amesema hatua hiyo itasaidia kuongeza nguvu katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku ili kulifikia lengo la kutoa huduma bora kwa jamii.
Mashirikiano yanahitajika. Mashirikiano kwa upande wa watendaji, Wakuu wa taasisi kuwa karibu na wafanyakazi wao, kukutana mara kwa mara ili kuelezea changamoto, wafanyakazi waweze kuelezea changamoto zinazowakabili katika utekelezaji wa majukumu yao, lakini pia itasaidia kuleta nguvu zaidi za kufanya kazi.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ameahidi kuchukua hatua stahiki kwa kuzisimamia ipasavyo taasisi zote za wizara hiyo ili kuimarisha utendaji wa taasisi hizo.
Na mimi ni kama waziri ambaye nina dhamana na nimechukua ahadi ya kwenda kutekeleza, kufuatisha ushauri, kwenda kutekeleza ushauri, lakini pia kwenda kusimamia taasisi zote ambazo zipo katika wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, lakini pia kuchukua maamuzi na kuchukua hatua pale endapo patatokea uzembe katika hatua hii ya utekelezaji wa majukumu ya kila siku ambayo tumepewa katika wizara yetu.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa malengo ya wizara hiyo kwa kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2020-2021, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Omar Hassan Kingi amesema wizara imejipanga kuwawezesha vijana kupata ajira katika sekta ya uvuvi, kilimo, viwanda, sanaa na michezo kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo.
Naomba radhi kwa tatizo la sauti. Mkuu wa polisi nchini Simon Sirro amezitaka taasisi zinazohusika na haki jinai kushirikiana kwa pamoja ili kumaliza kesi zinazohusu dawa za kulevya na udhalilishaji. Maulid Kipevu na taarifa zaidi.
IGP Sirro akizungumza na maafisa waandamizi wa jeshi hilo amesema kumekuwa na ucheleweshaji wa kesi hizo, hivyo jukumu lao kuhakikisha wanazifuatilia kwa haraka.
Niwaombe sana Watanzania wenzangu, whether anatoka Zanzibar au anatoka Tanganyika, haya madawa ya kulevya yafike mwisho, na ndio maana bara yamepungua sana, na wale ambao walikuwa wanajifanya wanajua, mwisho wa siku walisalimu amri. Sasa hapa Zanzibar kuna watu magwiji wa madawa ya kulevya, kuna namna ya kuwashughulikia pia kwa mujibu wa sheria. Niwaombe sana waache
Aidha, mkuu huyo wa jeshi la polisi Tanzania amewakumbusha wazazi na walezi wajibu wao wa kuongeza uangalizi wa watoto ili kuwanusuru na vihatarishi ya vitendo vya udhalilishaji.
wote. Najua kuna changamoto ya muhari, baba kafanya na mtoto wake, kaka kafanya na dada yake. Hii habari ya muhali tuachane nayo. Watanzania lazima tuelewe kwamba makosa yanaweza yakapungua au yakaisha kama jamii itakuwa imesema basi. Najua hili swala la udhalilishaji Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amelizungumzia, kuna kamati zitaundwa, lakini kama sisi jeshi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa elimu.
Nikiripoti ya Thomas Kipevu, ZBC.
Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali itahakikisha inazipatia ufumbuzi kasoro zilizomo ndani ya Baraza la Wawakilishi wakati hali ya kifedha itakapotengemaa. Mwanajuma Saidi na habari zaidi.
Akitolea ufafanuzi baadhi ya maswali yaliyoulizwa na kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa serikali ya Baraza la Wawakilishi, Waziri Khalid amesema mlipuko wa janga la korona umechangia kwa kiasi kikubwa serikali kutofikia malengo ya kiutendaji kutokana na hali ya kifedha kutokuwa nzuri.
Na tutayaweka kwenye program kadri hali itakavyoruhusu tuweze kutatua moja moja. Lakini hili suala la jengo, mimi nadhani tunahitaji kuwa na a clear objective, tunafanya nini? Sababu sasa hivi tunalo jengo hili, lazima tuhakikishe tunalitumia jengo hili, kasoro zilizopo zirekebishwe, na lengo letu ni kwamba kwanza tubaki hapa, kwa sababu hali ya kifedha ukisema tunafikiria twende tukajenge Nyamazi au pahala pengine popote, it's not realistic at the moment kutokana na hali ya kibajeti ilivyo.
Nao wajumbe wa kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa serikali wamesema bado kuna baadhi ya ofisi hazipo katika mazingira mazuri, jambo linalokosesha ufanisi kwa wafanyakazi katika kutekeleza majukumu yao. Aidha, wajumbe hao wameomba kuandaliwa mazingira mazuri kwa watu wenye ulemavu na kulishauri baraza hilo kuwaajiri wahudumu watakaowasaidia watu wenye mahitaji maalum.
Kuna swala zima la usaidizi la watu wenye ulemavu, wanapofika hapa wanakosekana usaidizi. Watendaji waliokuwepo hapa ni wa kujitolea. Je, kuna mpango gani ambao wa kuweka visaidizi ambapo wa kuajiriwa ili kuona kwamba watu wenye ulemavu wanaopita hapa wanapata usaidizi wa ambao wa uhakika kwa kupitia mtu ulemavu wake mwenyewe aliokuwa nao?
Kamati hiyo pia imefanya ziara katika idara ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa pamoja na ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.
Juma, asante. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuthamini jitihada za Jamhuri ya Watu wa China katika kuunga mkono maendeleo hasa katika sekta ya afya. Maulid Kipevu anaendelea kueleza.
Akizungumza baada ya kupokea msaada wa vifaa vya kuhudumia wagonjwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja na Abdalla Mzee, kaimu waziri wa afya, ustawi wa jamii, jinsia na watoto, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amesema vifaa hivyo ni muhimu katika kuimarisha afya za wananchi wa Zanzibar.
Msingi sasa ni kuimarisha vituo vyetu vya afya katika wilaya na maeneo tofauti Unguja na Pemba, ili wale ambao wanahitaji rufaa waweze kupata hizi huduma huko. Kama nimeona sasa kuna ventilators ambazo zitasaidia watu katika masuala ya kupumua. Sasa cha msingi ni kuwaomba wananchi kwamba katika mahitaji ambayo wanayohitaji tujitahidi sana na kuwahamasisha watu waende katika vituo vya afya katika maeneo yao. Hizi mashine ambazo tumekipokea hapa zitatusaidia sisi sana katika mambo ya kirufaa, na maana lile jambo ambalo huduma huipati katika eneo lilokuwepo utakuwa unaifuata huko.
Akikabidhi vifaa hivyo, balozi mdogo wa China Chang amesema msaada huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 ni moja ya mahusiano yaliyopo kwa muda mrefu kati ya Zanzibar na China.
This batch of equipment will be sent to the two hospitals as soon as possible to benefit the patients in need.
Awali akitoa maelezo ya vifaa vilivyotolewa, mtaalam kutoka ubalozi wa China Wang Yim amesema kuwa vifaa hivyo vitatumika kwa wagonjwa mahututi.
Shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu wa China, balozi wa China hapa kwa msaada huu mkubwa wa vifaa vya matibabu ya wagonjwa wetu wa hospitali.
Nikiripoti na Tumadi Kipevu, ZBC.
Mashirika na taasisi binafsi nchini zimeshauriwa kuunga mkono juhudi za serikali kwa kutoa misaada itakayosaidia kuimarisha ustawi wa watendaji na jamii kwa ujumla. Tupate taarifa kamili.
Kwa niaba ya serikali sisi tunashukuru sana kama wenzetu hao walivyosema kwamba
Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Shaban Seif Mohamed ametoa wito huo wakati akipokea msaada wa mito ya kukalia iliyotolewa na taasisi ya Helping Hand for Relief and Development ya Marekani. Katibu Shaban alishukuru taasisi ya Muzdalifa pamoja na Helping Hand ya Marekani kwa jitihada wanazochukua katika kutoa misaada mbalimbali inayolenga kuisaidia jamii haswa kwa kuwafikia watu wanaoishi katika mazingira magumu. Alieleza kuwa mito hiyo 300 iliyokabidhiwa itagaiwa katika taasisi za serikali ili kufanikisha lengo lililokusudiwa la kuwasaidia watendaji wa serikali kuweza kuongeza ufanisi katika sehemu zao za kazi sambamba na kuimarisha afya zao.
hii itatusaidia kuweza kukaa uzuri angalau mgongo wake mtu. Sasa hivyo mimi niseme kwa niaba ya serikali sisi tunafurahi sana, na hii nafikiri isiwe kwa wizara ya serikali, kuna taasisi nyingine za binafsi na wao hivyo wanakaa sana, kwa hivyo nao migongo yao.
Akikabidhi mito hiyo, katibu mkuu wa jumuiya ya Muzdalifa Bwana Faruk Hamad iliyotolewa na taasisi ya Helping Hand for Relief and Development ya Marekani amesema jumuiya yao imeona umuhimu kukabidhi mito hiyo kwa watendaji wa serikali kutokana na kutumia muda mwingi kukaa katika viti wakiwa wanatekeleza majukumu yao, hali inayotishia usalama wa afya zao. Bwana Faruk alifafanua kuwa kitendo cha mfanyakazi kutumia muda mrefu kukaa katika kiti kitaalamu kinaweza kumsababishia kupata matatizo ya uti wa mgongo, hivyo taasisi yao imeona ipo haja ya kutoa msaada huo utakaosaidia kuondosha changamoto hiyo.
Lakini serikali alhamdulillah imeshaanza kutuelewa na Msamaha wa ushuru kwa ajili ya kontena zote ambazo zinakuja kwa ajili ya jamii. Japokuwa kuna masharti magumu ambayo yamewekwa, lakini kwa upande wetu masharti yale hayana tatizo, kwamba yale ambayo yanahitajika kuyafanya yote tunaweza tunayakamilisha. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunashukuru sana serikali na tunaomba sana maendeleo haya ambayo kwamba tunategemea kuyaona Zanzibar, na sisi taasisi kama taasisi za binafsi, na sisi tuchangie katika yale maendeleo ambayo kwamba serikali inataka.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka kampuni ya misaada ya Kimarekani ya Helping Hands for Relief and Development, Hassan Kimbwembwe, ameendelea kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendeleza kuziamini taasisi binafsi kwa juhudi wanazozifanya kwa kusaidia serikali hata kufikia kusamehe kodi kwa mizigo iliyoingia nchini.
Lakini pia niahidi tu pia kwa mwaka huu tumepanga tena kuleta kontena zaidi ya 20 kwa vitu mbalimbali vikiwemo hivi na vingine vya ziada. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano ambao wameonyesha kwetu, na sisi tutaendelea kushirikiana nao katika maeneo tofauti tofauti.
Jumla ya mito 300 imetolewa na taasisi ya Muzdalifa kwa msaada wa Helping Hands for Relief and Development kwa ajili ya kusambazwa kwa watendaji wa ofisi za serikali. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.
Mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewaagiza wakandarasi wanaoifanyia matengenezo skuli ya Benbela kufanya kazi hiyo kwa kuzingatia sheria za Mji Mkongwe na kumaliza kwa wakati na kiwango. Mwandishi wetu anafafanua taarifa hiyo.
Amesema bado kuna kazi kubwa iliyobaki, hivyo amewataka kuongeza kasi ya uwajibikaji ili ujenzi huo ukamilike kwa wakati uliopangwa. Mkuu wa mkoa ametoa agizo hilo baada ya ziara aliyofanya katika skuli ya Benbela kuangalia hatua iliyofikiwa na kampuni ya kizalendo ya Modern Building Contractor Limited. Aidha, Mheshimiwa Kitwana ameeleza kuwa uongozi wa mkoa utashirikiana na Wizara ya Elimu kuzifanyia matengenezo skuli nyingine zenye uhitaji hatua kwa hatua.
Lakini tunapokupeni hizi kazi, jitahidini na nyie mjiongeze ili ionekane ile kazi. Nimefarajika, umeniambia kwamba tunatarajia tuende kabla, na hiyo ndio expectation, lakini iwe na kiwango, maana isiwe ya haraka, lakini kiwango haina. Mimi niseme kwa asilimia mlionipa na kwa muda uliobaki, reasonable.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Ali Pandu Sharif amesema matengenezo hayo yatachukua miezi 6 ambayo yatahusisha mambo kadhaa ikiwemo kubadilisha mfumo wa umeme na maabara. Amesema matengenezo ya skuli hiyo yameshirikisha wataalamu kutoka mamlaka ya Mji Mkongwe na wataalamu wa Wizara ya Elimu.
Vile vile na maabara zile zitarejeshwa, zitarudi katika hali yake ya uasilia kabisa kama zilivyokuwa mwanzo. Alhamdulillah, kibali kilipatikana. Kwa hiyo Mji Mkongwe wao tunawashirikisha katika hatua zote, hata kwa sababu tuna utaratibu wa kila mwezi kufanya tunaita site meeting. Kwa hiyo wao tunawapa taarifa, wanamleta mwakilishi wao hapa ambaye ni mtaalamu. Kwa hiyo nyanja zote na hatua zote tunazozifanya lazima tunashirikiana baina sisi pamoja na kitengo cha civil cha Wizara ya Elimu.
Nikiripoti Asma Naim, ZBC.
Wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo wamesisitizwa kuendelea kutoa utaalamu na ushauri kwa wakulima wa mpunga ili lengo la uzalishaji wa zao la mpunga liweze kufikiwa. Mwandishi wetu na ufafanuzi.
Akizungumza na uongozi wa wakala hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kilimo, biashara na utalii, Mheshimiwa Ali Suleiman Ameri amesema wakala wa serikali ipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wote wanaojihusisha na kilimo, hivyo ni wajibu kwa watendaji kuongeza bidii ya kazi na kurahisisha shughuli za kilimo kwa kutumia nyenzo za kisasa ambazo zitaleta mabadiliko katika sekta ya kilimo. Aidha, amesisitiza haja ya kupewa kipaumbele malipo ya stahiki za wafanyakazi pamoja na kuwawekea mazingira mazuri ya kufanyia kazi ili waweze kufanya kazi kwa uzalendo wa kuinua uchumi wa Zanzibar.
Ujuzi wao kwetu sisi ni muhimu, lakini hilo la uliloliongea la succession plan ni kitu muhimu sana, lakini succession plan tulionayo iwe ya muda mfupi, maana yake tuipate, tuifanye kwa mustakabali.
Maslahi mapana ya mkulima Zanzibar, kwa maslahi mapana ya uchumi wa Zanzibar.
Mkurugenzi mtendaji wa wakala hiyo Afan Othman Maalim amesema mafanikio makubwa yamepatikana katika sekta ya kilimo kutokana na kuongezeka kwa matrekta Unguja na Pemba na wakulima kuwa tayari kushirikiana na wakala hao katika kuongeza kasi ya kilimo nchini.
Majembe ya kuchimbua na kuburuga tunayo. Mheshimiwa, ukipita hapa kuna majembe mapya ya kuburuga mpaka leo hajatumika. Tuna uhakika akitokea wakati yote trekta itakuwa pengine inachimbua, hakuna mtu anayetaka kuburugiwa, akitaka mtu kuburugiwa majembe yapo, lakini majembe ya ziada ya kuburugiwa hata mapya toka upya wake hajaanza kutumika, kama tumejipanga kwa kiasi fulani. Sio hivyo peke yake, kwa vile mahala ambapo maji yatakuwa yanakera sana, basi tunatumia rotavator.
Wakati huo huo, kamati hiyo imetembelea katika hifadhi ya taifa ya msitu wa Jozani kuona usimamizi wa msitu, upatikanaji wa mapato na ushirikishwaji wa wanajamii katika miradi yao ya maendeleo. Nikiripoti mimi ni Isaka Mohamed Manti, ZBC.
Suala la muhali katika jamii ni chanzo kinachosababisha kuchelewa kusikilizwa kwa kesi katika mahakama na kutolewa hukumu iliyokuwa si sahihi kwa mshtakiwa. Mwandishi wetu na maelezo kamili.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa mashtaka Zanzibar Ibrahim Mzee Ibrahim alipotembelewa na kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi. Sababu zinazopelekea kesi za uzalishaji kuchelewa kutolewa maamuzi, ambapo ameeleza kuwa ni kukosekana kwa mashahidi kupelekea kesi kufutwa au kucheleweshwa ama kutotolewa maamuzi sahihi.
Maana yake nini? Maana yake kama kuna ushahidi ambao uko dhahiri kabisa unaomplicate mtuhumiwa, hiyo kesi lazima iende mahakamani. Kwa hivyo hicho ndio kigezo cha kwanza, kwamba haki inatendeka, aliyekosa na ushahidi upo apelekwe mahakamani. Lakini kigezo cha pili alichopewa mkurugenzi wa mashtaka katika katiba ni kuhakikisha kwamba nini, hakuna matumizi mabaya ya vyombo vya kisheria.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema kujengwa kwa nyumba za waendesha mashtaka kila mkoa zitasaidia watendaji hao kutekeleza majukumu yao kwa wakati.
Kwanza pia niwapongeze kwa hatua waliofikia katika kuwezesha ofisi za mikoa kuweza kuwa na nyumba. Baadhi ya ofisi za mikoa tayari wana nyumba na wanatarajia kwamba zoezi hili litakamilika na kila mwendesha mashtaka awe na nyumba na ofisi ya kufanyia kazi.
Wakati huo huo, kamati ya Baraza la Wawakilishi imefika ofisini kwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar kujua suala zima la mikataba ya serikali inavyotekelezwa, kwani kumekuwa kukijitokeza matatizo wakati wa kuendesha miradi ya serikali. Akitoa ufafanuzi kuhusiana na suala la mikataba, mwanasheria mkuu Dr. Mwinyi Twalibu Haji amesema wamejipanga kuhakikisha wanapitia mikataba yote ili kuepusha matatizo yanayojitokeza katika miradi hiyo.
Jambo jingine ambalo tunatakiwa pia tulibebe mara nyingi ni usimamizi wa hii mikataba ambayo tunaingia, kwa sababu tukishaingia mara nyingi tunachokuwa tunakisikia ni serikali kushtakiwa wao, lakini kuna mambo mangapi ndio mmeenda huko labda la mahakama, muda umeshapita, lakini je, ni nani ambaye kasimamia?
Nikiripoti Haji Hamis, ZBC.
Haji, asante. Mbunge wa jimbo la Mtambile Mheshimiwa Sefu Salum Seif ameahidi kulifanyia matengenezo daraja linalounganisha kijiji cha Mtondoni na Kisiwa Panza ili kuondosha changamoto ya wananchi kuvuka wakati wa mvua. Taarifa zaidi na Raya Ahmada.
Mheshimiwa Sefu ametoa ahadi hiyo skuli ya Mtambile wakati akizungumza na ZBC kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya jimbo la Mtambile cha kujadili kero na changamoto alizozibaini kwenye mikutano ya wananchi ya kusikiliza changamoto zao walioifanya katika vijiji mbalimbali vya jimbo hilo. Amesema ni jambo la kusikitisha kusikia wananchi wa kisiwa hicho wanashindwa kutekeleza majukumu yao kifamilia wakati wa mvua kubwa zinaponyesha kutokana na kujaa maji katika eneo hilo la daraja, huku wanafunzi kushindwa kwenda skuli kupata haki yao ya msingi.
Na hii daraja inakuwa shida kwa wanafunzi ambao wanatokea kule na kujia huko. Hata siku za mvua na maji ya bahari yanapokuwa makubwa yanafunika ile daraja. Kwa hiyo nimewaahidi wananchi wa Kisiwa Panza kwamba kwa muda mdogo tukijaliwa, basi ni changamoto ya kwanza ambayo nitaweza kuitatua ni ile ya daraja kule Kisiwa Panza.
Aidha, amesema ataufanyia matengenezo mtaro wa maji machafu Mtambile ili kuondosha kero ya maji machafu kujaa katika mtaro huo sambamba na kuepusha jamii na maradhi ya mlipuko.
Pia unahatarisha amani ya wananchi wetu wa jimbo la Mtambile kiafya. Kwa hiyo nawaahidi wananchi wa Mtambile kwamba kwa kipindi kifupi nitaushughulikia mtaro huu na kuweza kuliondosha ile tatizo la uchafu wa mtaro.
Wakitoa ushauri yao, wajumbe wa kamati ya maendeleo wamesema mambo yanayohusu ugatuzi yakabidhiwe madiwani ili wapeleke katika vikao vyao, na yale yanayotekelezwa na kamati ya maendeleo pamoja na viongozi wa jimbo kuwe na kipaumbele cha utekelezaji wa miradi yake.
Changamoto ni nyingi. Sasa tuchague zile ambazo tunahisi zinaweza zikafanyika kwa haraka zaidi na tuweke nyuma zile ambazo tunaweza zikasubiri kwa muda kidogo.
Tuone haya mambo ambayo yanahusu habari ya baraza, basi hii kamati chetu kiwe cha madiwani, yaani tuende nayo katika baraza, katika kikao chetu ambacho kwa tutakifanya hivi karibuni.
Ni Raya Ahmada wa ZBC.
Wananchi wa Jendele wameomba serikali kuwasaidia kupata haki zao za msingi kutoka kwa mwekezaji wa Maji Drop kutengenezewa tangi la maji na kupatiwa huduma ya umeme. Tupate taarifa zaidi.
Wametoa maombi hayo wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Kati Marina Joel Thomas aliyepita shehia hiyo kujitambulisha kufuatia kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya hiyo hivi karibuni. Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenzake, Bwana Juma Suleiman Haji amesema mambo mengine yanayowakwaza ni pamoja na wizi wa mazao, kutokuwa na nyumba ya kijiji kwa ajili ya makazi ya walimu na kuomba wasaidiwe kutatua kero hizo.
Mategemeo yetu, tuna mategemeo makubwa sana kutokana na kauli ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi waliokuja nao, basi tuna matarajio mazuri sana, na hususa kutokana na msukumo wa serikali yetu juu kwamba viongozi wetu wanaambiwa washuke chini, na haya ni miongoni mwa yale ambayo yanatekelezeka kutokana na amri ya serikali kuu.
Mkuu huyo wa wilaya ameahidi kuzitatua kero hizo kwa kukaa na wahusika wa sekta zilizolalamikiwa ili kuona matatizo hayo yanaondoka kwa haraka na kufikia malengo ya serikali.
Kwa hiyo naombeni sana mashirikiano yenu, naombeni sana ushauri wenu, mashirikiano yenu, uzalendo wenu ndio tutafanya sisi tufanye kazi kwa vizuri zaidi.
Mkurugenzi wa Baraza la Mji Kati Mohamed Salum na katibu tawala wa wilaya hiyo Omar Abdalla wamesema watashirikiana kuhakikisha kero hizo zinatatuliwa.
Kwa taratibu zilivyo, anatakiwa ikiweka mwekezaji pahala, anakuwa anafungwa, analitenga kutokana na mwenendo wa biashara yake. Sasa hivi hatukusudii kumkamua mwekezaji, tunakusudia kumfanya na yeye ashiriki katika maendeleo ya huduma za jamii ndani ya eneo ambalo yeye anafanyia kazi zake.
Akija kiongozi yoyote, ikiwa diwani, ikiwa mbunge, mwakilishi, akikwambieni ile gari la jimbo, mwambieni leteni na gamba na libadilishwe jina.
Nikiripoti Aligora, ZBC.
Afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji imepungua kwa mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2019. Tujiunge na Hadia Kombo.
Akiwasilisha toleo la takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, Ramla Hassan Pandu, amesema mwaka 2019 jumla ya matukio 1369 yaliripotiwa, wakati mwaka 2020 matukio hayo yalikuwa 1363.
Matukio 554 yapo mahakamani, matukio 382 yapo chini ya upelelezi wa polisi, matukio 197 yapo kwa mwendesha mashtaka, matukio 110 yamefungwa na polisi, matukio 65 yametiwa hatiani, matukio 25 yamefungwa na mahakama, matukio 18 ni hati ya mashtaka, matukio 7 yameachiwa huru na matukio 5 yapo hatua ya DNA.
Mkurugenzi idara ya wanawake Nasima Haji Chum na mkaguzi msaidizi wa polisi Omar Hassan wamesema bado juhudi za kupinga vitendo vya udhalilishaji zinahitajika kutokana na ukubwa wa matukio hayo na jinsi yanavyoiathiri jamii.
Kila siku tunakuja tunachukua takwimu zile zile, tunarudi, tunakuja tena mwezi ujao zile zile. Kidogo inatia uchungu, inauma kweli kweli hasa. Lakini bado tunaangalia kwamba ulinzi wa mtoto bado ni mdogo.
Kama wadau tudhamirie kwa dhati kuondosha tatizo hili kwa kila mmoja kutumia fursa na nafasi yake.
Naye mwanasheria kutoka afisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, Rajab Khatibu Mwichande, amesema afisi hiyo inakusudia kutoa elimu ya udhalilishaji katika madrasa ili kupunguza matukio hayo.
Tuwafundishe walimu wa madrasa jinsi ya kufundisha na kukaa na kuwalea vijana wetu.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.
Serikali imeshauriwa kuendelea kuzisaidia jumuiya na wanavijiji wanaojitolea kuhifadhi mazingira ya bahari ili lengo la kuwa na uchumi wa buluu liweze kufikiwa. Tujiunge na Aziza Hassan kwa ufafanuzi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Uhifadhi Mazingira kwa Kujitolea Zanzibar, Idi Hassan, akizungumza baada ya kutoa mafunzo kwa wanakijiji wa Unguja Ukuu Pwani, amesema shughuli ya uhifadhi wa mikoko inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kukithiri ukataji wa miti hiyo.
Mimi naisisitiza serikali waje huku chini, waje waone wananchi wao kazi washafanya, na kubwa kwamba sasa hivi wamejinyonga, wanalalamika kwamba bado hakuna mtu ambaye anawapitia. Lakini sisi kama taasisi tumekuja na hilo wazo la kwamba kuanzisha huo uchumi wa bluu kwa kupitia hiyo Green Safari. Sasa hatuwezi tukafanya peke yetu bila mashirikiano yenu serikali.
Sheha wa Shehia Unguja Ukuu Hamisi Ibrahim amesema ushirikiano wa pamoja unahitajika ili kufikia uchumi wa bluu ambao ndio malengo ya serikali ya awamu ya 8.
Naomba wananchi kwamba bado tushirikiane ili kuhifadhi ya mazingira yetu, kwa sababu mazingira ni kila kitu. Tusipohifadhi mazingira, ina maana mambo yote yanakuwa yanaharibika.
Wananchi wa kijiji cha Unguja Ukuu Pwani wameiomba serikali kuwapatia msaada wa vifaa ili waweze kufanikisha lengo la kuwa na uchumi wa bluu katika kulinda mazingira ya bahari.
Kwa ushauri wangu, serikali kama itatuona kwa jicho ya huruma, watusaidie japo kwa viatu, kwa kununua wenyewe. Sasa hivi watushakuwa hatuna mradi maalum, inabidi kwa hivyo tusaidiwe.
Ule wito ambao umetoa mkufunzi, watuone kwanza, na shaka watakapotuona basi tutakuwa na mengi tu, lakini bila kuonekana kidogo, wale viongozi ambao tunawahitaji waje kuona yale ambayo tumeyafanya, basi tunatarajia kwamba huu uchumi wa buluu utakuwa ni mzuri kwetu baada ya kuonekana.
Miongoni mwa vijiji ambavyo vimepatiwa mafunzo na Jumuiya ya Uhifadhi Mazingira kwa Kujitolea Zanzibar ni pamoja na Uzi Shamba, Unguja Ukuu, Nyamanzi, Kisakasaka na Kibele. Nikiripoti ni Aziza Hassan, ZBC.
Zaidi ya wanakisomo wa madarasa ya elimu ya watu wazima 8,000 wanatarajiwa kufanya mitihani ya upimaji wiki ijayo Unguja na Pemba. Asma Naimu na taarifa kamili.
Akizungumza na walimu na waratibu wa mkoa wa Kusini na mkoa wa Mjini, mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Bi Mashavu Ahmada Fakihi amesema upimaji huo utasaidia kupata takwimu sahihi ya wanakisomo waliokomboka kwa kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Amesema ni vyema kwa walimu kulisimamia zoezi hilo ili kuepusha udanganyifu ambao utapelekea kutopatikana kwa takwimu sahihi kwa wanakisomo hao.
Tufahamu kwamba katika upimaji huu tunatumia gharama kubwa ili kufanikisha zoezi hili, na serikali kwa kweli tunataka tukifanya jambo tumetumia gharama, basi lilete tija, lilete mafanikio, ndio dhamira yake. Tusiwe tunatumia fedha nyingi lakini hakuna tija wala hakuna mafanikio, tutakuwa tuitendea haki serikali.
Mratibu wa elimu ya watu wazima wilaya ya Kati, Isa Suleiman Saleh, amewataka walimu kuhakikisha wanakisomo wote wanajitokeza katika ufanyaji wa mitihani hiyo.
Ili tufanikiwe zaidi, lazima masheha tuwashirikishe kwa 100%. Ana matatizo mtu basi mfate. Kwa kweli mitihani yetu ya safari hii iko vizuri na iko ya kileo kabisa.
Upimaji huo unatarajiwa kuanza Januari 25 hadi 29 mwaka huu. Nikiripoti Asma Naim, ZBC.
Asma, asante kwa habari hiyo, na ndio iliyokamilisha habari za kitaifa. Mtazamaji, baada ya matangazo mbalimbali, tukirudi utapata habari za kimataifa. Karibu.
Tawagusa watu, hilo halina shaka, kwa sababu ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu wako katika taasisi mbalimbali. Lakini tukubaliane na moja tu, Kwamba tutahakikisha haki inatendeka, hatutomwonea mtu yoyote.
Niamkapo.